Elias.
Hebu tueleze tukio lilitokeaje?
Kwanza kabisa mvua ilianza kunyesha muda wa saa 6. Tulikuwa tumekaa darasani hakuwemo mwalimu, tulikuwemo tu wanafunzi. Ghafla radi ikatokea ikapiga. Mi siti yangu huwa nakaa karibu na swichi ya umeme humu darasani. Ghafla nikaishiwa nguvu. Nilipomaliza muda wa dakika kama 5 hivi ndo nikajitambua. Nikaanza kuhisi maumivu kwenye ubavu wa mkono wa kushoto, pia na mkono wa kushoto ukaishiwa nguvu.
Bado.
Mkazi wa Lwenzera.
Mm.
Yaani sisi ndo wapishi wa hapo shuleni. Tulikuwa hapo kipindi naanza mvua, tuko huko jikoni, ikanyesha ikanyesha mvua, baadaye ikaanza kuleta upepo humo jikoni, yakaanza mawe, ndo tukatokamo sasa, tumekimbia tumejikinga mandoo. Kuja kufika kwenye kona ya kuingia pale kwenye darasa, radi ikapiga. Mwenzangu akatupa ile ndoo. Tukaingia humo darasani kuegemea kwamba kwenye ukuta ule darasani. Yaani radi ndo ikapiga zaidi. Mimi nikashtukia kwenye ukuta, nikasikia kana kwamba pamepasuka. Nikageuka nikaangalia nyuma, ndo tukahamapo tukaenda kuingia darasani kabisa kwenye nanili, tukakaa kwenye maviti ya wanafunzi. Wanafunzi wote walikuwa wamejificha humo, kumbe kulikuwa na mwanafunzi tena mwingine ameshazimia humo humo darasani humo form 1.
Haya, asante.
Ndo tukakaa tu tukatulia hivyo, ikaendelea mvua kunyesha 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 mvua, mwisho ikakata, ndo tukabidi turudi tena wapi, jikoni sasa.
Best Butcher Lwakaemura ni mganga mkuu wa wilaya ya Geita. Leo kwenye muda wa saa 5:30 kwenda saa 6 tumepewa taarifa kwamba kuna watoto wamepigwa na radi katika sekondari ya Rwenzera. Sekondari ya Rwenzera ni sekondari ambayo ina mchanganyiko wa wasichana na wanaume katika wilaya ya Geita, kata ya Nzera. Tulipopata taarifa tumekwenda na tukakuta kweli kuna taharuki, na baada ya kufika ikabidi watoto wote kwanza kwa kupewa huduma ya kwanza tuwapeleke kwenye zahanati ya Rwenzera, ambapo ilipofika pale sasa kuna baadhi wamepewa huduma ya kwanza tukawaacha kule, lakini kuna baadhi ambao tulilazimika kuja nao katika hospitali ya wilaya ya Geita. Tulipofika hapa kiukweli kulikuwa watoto wana taharuki na wanafikiri kwamba wamepata mshtuko mkubwa, na tukawatenganisha kwa wale walioonekana mshtuko mkubwa, tukaona ni watano na wamepewa drip na wakapewa dawa za maumivu na kupumzishwa na kupewa ushauri na saa kwamba hilo tukio limetokea, lakini hawana hali mbaya. Lakini wengine hata wale 10 ambao 11 ambao walionekana wana hali ya kawaida, kutegemea na tukio lilivyotokea, ikabidi tuwapumzishe na wenyewe tuwape counseling, ushauri na saa kwamba ni kweli imetokea, lakini wako salama na haitatokea tena. Kwa maana hiyo, mpaka sasa hivi kwenye hospitali ya wilaya ya Geita tuna wanafunzi 16 ambao wasichana ni 8, wavulana ni 8, lakini kati yao 16, watano ndio wamewekewa dripu na walionekana hali zao sio nzuri. Wako katika hao wasichana ni 3 na wavulana ni 2. Lakini kwa ujumla sasa, na sasa imepita kama masaa 2, wote wanaendelea vizuri na wote wamepumzishwa mpaka hapo baadaye, na waangalia kila baada ya masaa 2.
Ya kuwapeni pole kwa hili ambalo limetokea leo. Hii ni ajali kama ambavyo inaweza katokea ajali nyingine. Ni ajali ya radi imetokea, na kwa bahati mbaya imeumiza baadhi ya wenzetu, lakini tunaamini kwamba kwa sababu ya hali ambayo tunayo watakwenda angalau sasa kufanyiwa uchunguzi na tiba ya sehemu zote ambazo zimeonekana kuumia. Tunasema ni ajali imetokea. Kwa hiyo sisi tuliobakia hatuna haja sasa ya kuwa na hofu nyingi, ya kuwa na hofu kubwa, ya kuwa na hofu ya muda mrefu, kwa sababu imeshatokea na tayari imeshakamilika na imeisha. Tuchukue tahadhari kwamba tukikaa katika mkao fulani hivi au tukikaa eneo fulani, Si nzuri wakati labda pengine mvua zinanyesha. Nyie wote hapa ni watoto wa wakulima na wengine wa wafugaji na wengine mnafahamu kwamba pengine si vizuri sana mvua inanyesha kukaa katika aina fulani ya majengo au ya mti. Tutaona baadaye, tutafuatilia vizuri tuone sasa chanzo ni nini, lakini nafikiri ni radi imepiga kwetu. Sasa pengine kama kuna tahadhari, basi wataalamu wetu watakuja hapa wapeni angalau hizo tahadhari ili basi uweze kujihami.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.